Wa kombe la shirikisho Azam Sports Federation zimekamilika hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo Yanga Sports Club ndio wamefanikiwa kutinga hatua ya 16 bora, wakienda kuungana na Polisi Tanzania, Dodoma Jiji, Baga Friends, mambo yanakuwa na Mungo Football Club. Na kama unavyoona hapo mtazamaji wa Mpenja TV, hivi ndivyo wachezaji wa Mbao Football Club wakiwa wanatoka uwanjani, kuonyesha kwamba wakiwa na huzuni kweli kweli, na kama unavyoona hapo sasa hivi wanapita wachezaji hivi.
Poa.
Pole, inaonekana umepambana sana lakini bahati haikuwa yenu. Nini sasa unaweza kuzungumzia kuhusiana na huu mchezo?
Mchezo kwanza tunawapa hongera wapinzani wetu, wameshinda mechi. Japo na sisi tulijipanga kushinda mechi, ni mechi ya mtoano. Lakini yote kwa yote ndio matokeo ya mpira, tunajipanga na kwenye mechi za ligi yetu tuweze kupanda.
Mmefeli wapi?
Tulipofeli sisi, wenzetu wamepata chance wametumia, sisi tulipata chance kipindi cha kwanza mapema tulishindwa kutumia, hivyo tu wao wameonyesha ukomavu wao.
Nikutakie kila la heri katika mchezo wenu, au vipi?
Shukrani sana. Shukrani.
Hao ni wachezaji wa Yanga Sports Club na huyu ni kipa wa Mbao Football Club. Hapa naweza kuzungumza naye ni Mayele, mmoja kati ya washabiki ambao wameonekana ni kivutio kweli kweli. Mayele, mambo vipi? Mayele, zungumza na sisi. Hilo ni shangwe. Mayele anasonyesha style ya Mayele style kutoka hapa CCM Kirumba Mwanza. Yes, anatetema na mashabiki. Mayele, acha tuzungumze. Mayele katukimbia bwana, lakini sio mbaya kuweza kupiga naye story hapa kutupa experience ambayo ameipata kwenye mchezo huu wa leo wa kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup katika uwanja wa CCM Kirumba, akiwa ameruhusu goli moja kutoka kwa striker Fiston Kalala Mayele kutoka Yanga Sports Club, na ameweza kuzungumzia hapo moja kati ya vitu ambavyo ameweza kujifunza kwenye mchezo huu na vitu ambavyo amezungumza na Fiston Kalala Mayele, kwa sababu kuna muda tuliona kama wanazungumza hivi ikiwa kuna mchezaji mwenzake wa Mbao Football Club alikuwa yuko chini, kumbe alimwambia bwana, kuna vitu ambavyo hatakiwi kufanyiwa yule ili awe yuko vizuri zaidi. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Tulikuwa tuko hapa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kukuletea ambayo yanaendelea katika mtanange wa Yanga Sports Club dhidi ya Mbao Football Club, na hatimaye Yanga Sports Club wanatinga hatua ya 16 bora. Lakini nini bwana, mimi nataka kuzungumza nao, hataki kuja tu. Amka mchezaji. Kwa Yanga Sports Club wakiwa wanatoka katika vyumba vya kubadilishia nguo, tayari wanaingia kwenye basi na kuanza safari. Hapo wakiwa na furaha kweli kweli baada ya kutinga ile 16 bora la kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Huyo ni Ngezi Moko akiwa anapokea shangwe kutoka kwa washabiki ambao walijitokeza hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kuja kushuhudia mtanange huo, ikiwa ni hatua ya 32, na hatimaye Yanga Sports Club wamemtoa rasmi Mbao Football Club na anatinga hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Tumepigwa chafu ya kibabe na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja JF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original kabisa, wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na Shell ya Big Bond. Fabulous Perfume, hawa ni wauzaji wa perfume za kisasa zaidi, na kama unatafuta perfume ya kijanja uweze kunukia vizuri, basi unaweza ukawaona Fabulous Perfume. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Hii ni furaha ambayo iko hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kwa wana Yanga Sports Club wakiwa na furaha kweli kweli baada ya kuwafunga Mbao Football Club goli 1-0. Coach Nasreddine Mohamed Nabi akiwa anapata shangwe la kutosha kutoka kwa washabiki wa Yanga Sports Club ambao walikuwa wanashuhudia mtanange huo katika uwanja wa CCM Kirumba.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.